Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Hello watazamaji na wasikilizaji mnaotufuatilia katika kipindi hiki cha kanisa la saa 11. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninawakaribisha tena katika masaa haya mazuri, masaa ya jioni, ambapo tunapokwenda kujifunza somo la 324 lenye kichwa cha somo kinachosema mtikisiko au mpepeto mkubwa miongoni mwa Waadventista wa Sabato. Tulikuwa na sehemu ya kwanza na somo namba 323, lakini leo tunaendelea na sehemu ya pili. Ninawakaribisha huko Kenya, huko Rwanda na kona zote za dunia tujifunze kwa pamoja, ili mimi na wewe tuweze kuchagua ni upande upi tutakaosimama. Tutasimama upande watakaopepetwa kama chuya kutoka katika mchele safi, au tutasimama upande wa wale watakaobaki ambao watasimama katika ukweli kama ulivyo katika Biblia. Upo nami James katika siku hii ya leo kama mwenyekiti, lakini pia tupo naye mchungaji Tula kama mnenaji mkuu katika siku hii ya leo, ambaye kazi yake ni kuwaamsha watu kutoka katika usingizi wa kiroho. Na kabla ya kuendelea zaidi, ninaomba nimkaribishe atupatie ombi. Baada ya ombi tuweze kuendelea. Karibu.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Na kabla ya kuanza somo la leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakuomba na tunakusihi utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 324, mtikisiko au mpepeto, shaking mkubwa miongoni mwa Waadventista wa Sabato, na ni sehemu ya pili. Jana tuliangalia sehemu ya kwanza, leo ni sehemu ya pili. Mwenyekiti, naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika Mathayo sura ya 19 mstari wa 17.
Fungu la maandiko linasema, akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima, Zishike amri.
Asante. Tunaanza na upembuzi yakinifu. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: naliuliza maana ya mpepeto au mtikisiko niliyokuwa nimeuona na nikaonyesha kwamba ungesababishwa na ushuhuda yakinifu usiopinda ambao ungetolewa na shahidi mwaminifu kwa Walaodikia. Huu utakuwa na matokeo yake kwa moyo wa mpokeaji na utamwongoza kuinua kiwango na kutoa ukweli yakinifu. Wengine hawatafuata ushuhuda huu yakinifu, watainuka kinyume chake, na hili ndilo litasababisha mpepeto au mtikisiko kati ya watu wa Mungu. Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa 181 ya mwaka 1857. Hata sasa hivi tunaposema kwamba uungu, Utatu Mtakatifu ni upagani, kuna mtikisiko, watu wanabaki huko SDA, wanabaki kwenye vikundi vyao na nadharia potofu, wakidhani kwamba wanaenda mbinguni, kumbe walishapepetwa pasi na kujua. Mjumbe wa Mungu anasema kwamba maungamo ya dhambi yaliyofanywa kwa wakati ufaao ili kuwaokoa watu wa Mungu yatakubaliwa naye. Lakini kuna wale miongoni mwetu ambao watafanya maungamo kama alivyofanya Akani, wakiwa wamechelewa sana kujiokoa. Mungu anaweza kuwathibitisha na kuwapa mtihani mwingine kwa ajili ya kuwathibitisha watu wake kwamba hawatastahimili jaribu hata moja linalomthibitisha Mungu. Hawaendani na haki, wanadharau shuhuda ya kinifu unaofikia moyo, na wangefurahi kuona kila mtu anayekemea amenyamazishwa. Testimonies for the Church Volume 3 ukurasa 272 aya ya pili. Hata sasa hivi napokemea dhambi na mafundisho ya hovyo, watu wengine hawafurahi, wangetamani kwamba huyu sijui tumnyamazisheje. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba Bwana anaita kufanywa upya kwa ushuhuda yakinifu uliotolewa katika miaka iliyopita. Anatoa wito wa kufanywa upya maisha ya kiroho. Nguvu za kiroho za watu wake zimekuwa goigoi kwa muda mrefu, lakini kutakuwa na ufufuo kutoka kwenye mauti dhahiri. Maombi na maungamo ya dhambi lazima tusafishe njia kuu ya mfalme. Anasema kwa maombi na maungamo ya dhambi lazima tusafishe njia kuu ya mfalme. Testimonies for the Church Volume 8 ukurasa 297 ya mwaka 1904. Wanawali wenye busara wataamka kwa wakati ili kujiunga na msafara wa bi harusi. Christ Object Lessons ukurasa 405 hadi 406. Kumbuka kwamba kuna msafara wa bi harusi watakatifu 144,000, alafu kuna wanawali watano wenye busara. Wanapoamka wanaunga bogi, wanafuata msafara wa nani? Wa bi harusi. Mpepeto au mtikisiko mkubwa kati ya watu wa Mungu unaendelea bila kuzuilika. Maelfu kwa maelfu wanapepetwa kila siku kutoka katika ufalme wa Mungu bila hata kujua. Wanafikiri kanisa linashamiri katika mipaka yake yote na kwamba viongozi wako sahihi kwa kusema kwamba hakuna uasi, hakuna machukizo tunayopaswa kuugua na kulia. Yafuatayo ni mambo makuu ya kutikisa ambayo washiriki wa kanisa wanapimwa. Nilitaja jana, lakini narudia tena. Namba 1, ukweli juu ya uungu na uzushi wa Omega unaofundishwa juu ya suala hili la msingi sana la Ukristo na serikali ya Mungu. Nasikia jamani, uungu. Namba 2, roho ya unabii juu ya asili ya ubinadamu wa Kristo. 3, kuugua na kulia kwa ajili ya machukizo yote. Wokovu wetu wenyewe una masharti katika kutimiza agizo hili. Kama unalia na kuugua kwa ajili ya machukizo yanayofanywa katika nyumba ya Mungu, ndipo hapo utaweza kupata wokovu. Bila hivyo hakuna. Namba 4, uhusiano kati ya kuhesabiwa haki na utakaso. Namba 5, umuhimu wa shuhuda kutoka kwa Roho Mtakatifu na ukweli kwamba zitaendelea kuwa pamoja na masalio wa mwisho. Hata sasa hivi masalio wana nini? Wana roho ya unabii, wana shuhuda. Wengine Wanakaa kurukaruka tu. Namba 6, chuki iliyotabiriwa juu ya shuhuda na Ellen G. White. Manabii daima wamekuwa wakemeaji wa dhambi na uasi. Manabii wa Biblia walichukiwa na kukashifiwa, na ndivyo itakavyokuwa kwa manabii wa siku za mwisho. Nisikia kwa jamani. Namba 7, kanuni zinazounganishwa na Isaya sura ya 8 mstari wa 9 hadi wa 12 kama zinavyohusiana na sisi binafsi na kujihusisha kishirika kwa kanisa katika ekumene, kwamba kanisa halitakiwi kuungana na makanisa mengine. 8, ulinganifu wa moja kwa moja wa kivuli au kitu halisi kati ya uzoefu wa watu wateule wa kwanza wa Mungu, Israeli ya kale, na watu wake wateule tena wa pili wanaodai kuwa Waadventista wa Sabato. Namba 9, mwili kama hekalu la Mungu na ujumbe wa afya. Waadventista wengi huepuka na kudhihaki ujumbe wa afya kama ulivyotolewa na Ellen White. Hivyo wanatenda dhambi dhidi ya hekalu la miili yao kwa kula vitu vinavyowatia unajisi kimwili na kiroho. Mara nyingi makanisa ya SDA yameasi dhidi ya mchungaji ambaye alikuwa mwaminifu katika suala hili la mtikisiko, ambaye alijaribu kuwaelekeza washiriki wake kuhusu lishe sahihi. Ikiwa huamini kwamba kunajisi mwili wa hekalu la Mungu ni swala linalotikisa ambalo linaathiri hali yako ya kiroho kwa njia ya moja kwa moja, unahitaji sana utambuzi wa kiroho. Yaani mtu bado anakula nyama, anakula samaki, anakunywa soda, alafu anasema na mimi ni Mwadventista. Wewe ulishapepetwa zamani, na hukumu yako ilishapita, mambo matakatifu huwezi kuyajua, unadhani kwamba na wewe unaenda mbinguni. Namba 10. Ukweli uko wazi kwamba Waadventista wa mchakato mpya, shirika jipya, hauwezi kurejelewa kama kanisa. Na kuna jibu la wazi kuhusiana na hilo, kwa sababu mchakato huo ulimwondoa Mungu na uwepo wake pekee ndio unaoweza kufanyiza kanisa. Na hivyo basi mchakato mpya ni sinagogi la Shetani, sambamba na Yesu alivyolipachika jina hilo shirika la Kiyahudi lililoasi. 11. Hatukupasa kamwe kujiunga na mchakato au shirika lolote jipya, hasa mmoja ambao ungemwondoa Mungu, kulingana na utabiri wa Ellen G. White katika Selected Messages Volume 1 ukurasa 204 hadi 205. 12. Jinsi gani kwa dhahiri ahadi zisizo na masharti zilitolewa kwa Israeli ya kale na ya kisasa au ya kiroho, na kwa nini? 13. Ninarudia kwa msisitizo muhimu, kila kitu muhimu kwa Ezekieli 9 ambacho kilitimizwa kiuhalisia juu ya Wayahudi walioasi kitatumika kama kivuli au kitu halisi cha kielelezo kwa Waadventista wa Sabato katika wakati huu wa mwisho. Yaani yaliyokuwako yatakuwako, hakuna jambo jipya chini ya jua. 14. Ufunuo mpya wa kushitua na kustaajabisha zaidi kwa wanaodai kuwa Waadventista wa Sabato ni kwamba neno la Mungu linafundisha kwamba kweli kuna mwingine anayetoka katika mabaki ya mwisho kwa sababu ya uzushi wa Omega juu ya uungu na ukengeufu wa kanisa la jina la SDA juu ya asili ya ubinadamu wa Kristo na ushiriki wa kiekumene uliokatazwa kabisa na Babeli iliyoanguka. Maana kwamba kuna kutoka kwingine, there is another exodus, kwamba tunajitenga. 15. Hayo ni mambo ambayo yanapepeta, sawa? Wewe unapokataa kujitenga umepepetwa na umepotea milele, japokuwa bado unakula viazi, unaendesha biashara zako. 15. Kuna uzito wa kanuni za kuwajibika kishirika na uhusiano wake na mtikisiko au mpepeto mkuu wa Waadventista. 16. Uwiano wa moja kwa moja kati ya Wayahudi wa kale na Waadventista wa siku hizi kushindwa kutii masharti ya Mungu kiasi kwamba ahadi zake kwa wote wawili hazitatimizwa isipokuwa kwa masalia waaminifu wanaotoka au wanaojitenga katika kambi zote mbili, na kwamba Isaya 37 mstari wa 31 na 32 inahusu makundi haya mawili ambayo wakati mmoja yalikuwa yamechaguliwa.
17. Mchakato mpya unaodai kuwa SDA kwa hakika umejiunganisha wenyewe na mchakato wa kiekumene unaodhibitiwa na Majezuiti, na kwamba sasa unashutumiwa hivyo ili uendelee kuunganishwa na mchakato huo wa kishetani, kama vile kanisa Katoliki limeshutumiwa na Majezuiti kutokana na kashifa zake za ngono. Kanisa la mchakato mpya la SDA linalazimishwa kukubali ajenda ya Baraza la Makanisa Ulimwenguni kama inavyohusiana na kuenea na kukuza mchakato wa LGBT, yani lesbian, gay, bisexual, transgender, ndio hao tunaita LGBT. Kanisa la SDA linashadidia huu mchakato na hata kiasi kama kule Marekani hao magay, ma lesbians wanapewa nafasi kanisani wakati halikutakiwa kufanya hivyo. 18. Ili mchakato mpya wa SDA utubu, mnasikia jamani, ungelazimika kukemea fundisho la Utatu Mtakatifu na kujiondoa wenyewe na kushutumu Baraza la Makanisa Ulimwenguni na mabaraza yake tanzu na vyama. Kitendo hiki kwa upande wa mchakato mpya kingeufanya kuainishwa kama dhehebu lisilotambuliwa au tunaita nini kati, dhehebu lisilo rasmi, na kwamba mchakato huo mpya ungependelea kuhusishwa na mfumo wa Baali kuliko kuteseka na matokeo ya kuitwa dhehebu lisilotambuliwa au kati. 19. Mara tu baada ya kifo cha Ellen White, Majesuiti walianza kutekeleza mipango yao ya kulitwaa kanisa la SDA, na kwamba utaratibu wao wa kwanza wa shughuli ulihusisha uchafuzi wa mafundisho ya kweli ya asili ya ubinadamu wa Kristo katika kuzaliwa kwenye sura nyingine, na kisha taasisi ya fundisho kuu la Roma, yani fundisho la Utatu Mtakatifu linalofagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo. Nitafafanua jinsi hii inavyotokea. 20. Kuhusiana na swali juu ya kauli ya Ellen White kwa Stanton na Caldwell kwamba kilio kikuu kisingehusisha kuwaita watu kutoka katika kanisa la SDA kwa kuzingatia machinjo ya Ezekiel 9 kuanzia katika lilokuwa awali kanisa. Jibu linalowezekana kwa msomaji makini juu ya utume wa Roho Mtakatifu kuwatia nuru wale ambao wanatafuta kama hazina iliyofichwa ili kuangazwa, na ni wale tu wanaochimba katika mgodi wa ukweli ndio watakaoangazwa ipasavyo. Mwaka 1893 kanisa ndio lilikuwa linapokea burudiko kutoka kwa Bwana, mvua za masika. Stanton na Caldwell kuliita Babeli alikosea, aliwahi mbele zaidi kabla Mungu hajaenda huko, kwa sababu kanisa sharti liitwe Babeli, na likishaitwa Babeli baadaye linafikia Babeli iliyoanguka. 1893 lilikuwa hata halijawa Babeli. Kwa hiyo kama alikuwa halijawa Babeli, je, na sasa hivi? Sasa hivi limefikia vigezo vyote vya kuwa Babeli iliyoanguka. 21. Wote wataukosa wokovu ambao hawatatumia kikamilifu uzito wa kanuni ya ushahidi, weight of evidence formula, pamoja na kuchimba katika migodi ya ukweli kama kwa hazina iliyofichwa. Wote ambao hatafanya kazi hii hawathamini zawadi ya uzima wa milele vya kutosha ili kuipata, na watatumiwa udanganyifu wenye nguvu sana kiasi kwamba wataamini uongo. Sambamba na hayo, hawataamini ukweli hata kama malaika atamfufua mmoja kutoka kwa wafu mbele yao. Kanuni ya uzito wa ushahidi. Na hii mara kwa mara nairudia kwa sababu gani? Ukifuata hizi kanuni za mila huwezi kupotea. Namba 1, kila neno lazima liwe na maana yake juu ya somo linalowasilishwa katika Biblia. Namba 2, maandiko yote ni ya lazima na yanaweza kufahamika kwa kutumia kwa bidii na kujifunza. Usiseme hili neno hapana, hili andiko yote, sema hebu tutafsiri kila kitu ili kisiwepo cha kukanganya. Namba 4, ili kufahamu mafundisho, kusanya maandiko yote pamoja juu ya somo unalotaka kujua. Kisha acha kila neno liwe na mvuto wake sahihi, na ukiweza kuunda nadharia yako bila kupingana.
Huwezi kuwa katika makosa. Namba 5, maandiko lazima yajifafanue yenyewe, yani yajitafsiri, kwani ni sheria yenyewe. Ikiwa nategemea mwalimu anifafanulie na akisie maana yake au atamani kuwa hivyo kwa sababu ya imani yake ya kimadhehebu au kufikiriwa kuwa mwenye hekima, basi ubashiri wake, hamu yake au shauku yake, kanuni au hekima ni kiongozi changu na sio Biblia. Ellen G. White, Review and Herald, tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 1884, aya ya 24. Tuendelee na mlolongo wa zile zingine. 22. Dhana potofu kwamba wabaya wanaliacha kanisa la SDA katika vita ili kuliacha limesimama kama kanisa katika ushindi. Kuna kutoka kwingine kwa mabaki waaminifu kulingana na Isaya 37 mstari wa 31 na wa 32. 23. Dhana potofu kwamba wabaya wanajitenga na kutoka kwenye kanisa la SDA katika vita ili kuliacha limesimama kama kanisa katika ushindi. Eti wabaya ndio tunafanya nini? Tunajitenga, tunatoka. Kama sisi ni wabaya, kwa nini machinjo yaanzie kwenye hapo kwenye hekalu? Maana yake ni kwamba wao ni waovu zaidi. 24. Njia nyingi ambazo uasi huo utazidi kuongezeka zaidi hadi Yesu ajapo ni kwamba Shetani ataleta mwendelezo wa uasi unaotoka kwa wakala wake mkuu, yani baraza la makanisa ulimwenguni na mabaraza yake madogo na mashirika, akiyalazimisha makanisa yote ambayo yameshirikiana na wakala huyo mkuu wa Shetani. Kauli ifuatayo iko katika muktadha wa risala za Ellen White juu ya uzushi wa Alfa na Omega. Hapo mjumbe wa Mungu anasema kupanuka kwa nguvu, sawa? Hiyo Omega itapanuka kwa nguvu. Usitegemee kwamba eti kanisa litabadilisha. Breki zilisha katika, spidi ni kubwa na shetani ndiyo rubani, moja kwa moja mpaka liende kuangukia wapi? Motoni. Mjumbe wa Mungu anasema jambo moja ni hakika ambalo litatokea, uasi mkubwa ambao unaongezeka siku kwa siku na unazidi kushamiri utaendelea mpaka Bwana Yesu atakaposhuka kutoka mawinguni na sauti kuu. Tunapaswa kushikilia kanuni za kwanza za imani ya kanisa letu na kwenda mbele katika nguvu hadi imani kamili. Daima tunapaswa kuilinda imani ambayo imethibitishwa na Roho Mtakatifu wa Mungu tangu kipindi cha matukio ya kwanza ya uzoefu wetu mpaka wakati huu. Tunahitaji sasa imani yenye upana zaidi na kina na juhudi zaidi na isiyoyumba katika mwongozi ya Roho Mtakatifu. Kama tulihitaji uthibitisho wa wazi wa Roho Mtakatifu kuhakikisha ukweli pale mwanzo, baada ya kupitisha wakati, tunahitaji leo ushahidi wote katika kutetea ukweli, wakati roho zinapojitenga kutoka katika imani na kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Hakutakiwi kuwepo na roho yoyote inayotindikiwa sasa. Special Testimony Series B namba 7 ukurasa wa 57. 25. Waadventista wachache wanatambua kwamba nabii wao wa kike alitabiri kwamba watashushwa hadi Kuzimu.
Kuzimu.
Mnasikia jamani? 26. Hii ndiyo sababu kubwa ya mtikisiko. Hawaamini kwamba watashushwa mpaka wapi?
Hadi kuzimu.
Miongo kadhaa iliyopita, yani mwaka 1986, ndipo Waadventista wachache wanajua kwamba Ellen White haitabiri kushindwa kwa kanisa la SDA katika vita. Uzito wa machukizo haya hapo juu pamoja na mwitikio unaofaa kwa hayo, na kwamba kupitia kipawa cha roho ya unabii machukizo haya yanaweza kuelezwa wazi wazi kwa watu wake na kuthibitisha wajibu wa watu wake kuhusiana na machukizo haya. Inastahili kuwakumbusha watu wa Mungu kwamba mafundisho yanayotolewa humu kwa watu wake kimsingi ni marudio ya maagizo yaliyotolewa kwa wateule wake wa zamani. Mtikisiko au mpepeto ambao maagizo haya yanasababisha na utaendelea kusababisha miongoni mwa Waadventista ni mtikisiko ule ule ambao ulisababishwa miongoni mwa wafuasi wa kweli Wakristo wa Mungu hapo kale. Kweli hakuna jipya chini ya jua. Ukweli huu wa kweli unapaswa kuwafariji watu wa Mungu kwamba maagizo yanayotolewa ni ya Bwana Yesu Kristo na Roho wake Mtakatifu. Mnanisikia kwa jamani? Kuna kutoka kwingine kwa waaminifu au mabaki ya mwisho kutoka kwenye kanisa lililoasi la SDA. Isaya 37 mstari wa 31 hadi wa 32 ni uthibitisho. Asema ukweli huu wa Biblia unasimama kinyume na wazo maarufu la SDA kwamba waovu wanapepetwa kutoka kwenye kanisa la SDA katika vita au kanisa la ngano na magugu yakiwa yameunganishwa ili kuliacha kanisa la SDA katika ushindi. Kama hiyo ingekuwa kweli, kwa nini Ezekieli 9 ianzie katika kanisa hilo kiuhalisia? Ukaangalia katika Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211 na kauli zingine za Ellen White. Iwe unaijua au hujui, yote yafuatayo yanajumuisha masuala yanayotikisa kati ya watu wa Mungu. Hayo mambo 26 niliyokutajia yote yanahusisha nini? Mpepeto, na watu wanapepetwa wala hawajijui kwamba wamefanya nini.
Wamepepetwa,
Yaani shida ya watu ni kwamba wamepotea wala hawajui kwamba wamefanya nini.
wamepotea,
Haya, anasema ufafanuzi juu ya vipengele mbalimbali vya mpepeto mkubwa katika Waadventista. Sasa tunavirudia vyote vipengele vingapi? 26. Tunaanza na cha kwanza, ukweli juu ya uungu na uzushi wa Omega unaofundishwa juu ya swala hili la msingi zaidi la Ukristo na serikali ya Mungu. Nasikia jamani, kuna wanaosema kuna nafsi moja, au ni kundi la Kinandacha na wenzake, na unadhani wako kwenye ukweli, kumbe wamefanya nini?
wamepotea.
Walishapotea wala hawajijui. Tunaita nini? Unitarianism. Na kuna kundi jingine nasema kuna nafsi mbili, dualism, na hawajijui kwamba nao walishapotea, maana hakuna kafara. Na kuna kundi jingine nasema kuna utatu mtakatifu, Trinity. Wanakazana kwenda kanisani na kutoa zaka na hawajui kwamba walishapotea. Yaani hapo hakuna kafara. Kama hakuna kafara, nani ataweza kuokolewa? Anasema kwamba ukweli juu ya uungu ndio ukweli wa kimsingi zaidi wa Injili na uchumi mzima wa Kikristo. Kama hujui uungu, sio rahisi kuwa kati ya 144,000. Na ndiyo maana nakazia mara kwa mara ili ujue hii kafara ya Kristo, na kwenye agano la milele tutayachunguza kwa undani. Weka na kurukaruka tu na kwenda sijui kwenda kuhubiri, kumbe na hubiri nini? Uongo. Katika Yohana 14 tunapata ukweli kamili juu ya swala hili ukielezwa kwa urahisi. Tunajifunza katika sura hii kwamba Yesu ni msaidizi na Roho Mtakatifu au Pepo Mtakatifu, Holy Ghost. Tunaona kwamba washiriki wawili wa uungu wanakuja kwetu, Baba na Roho Mtakatifu wa asili ya kimungu ya Mwana. Hiyo inaacha nafsi nyingine moja tu, ubinadamu wa Kristo ambaye hana sifa za kiasili tatu au three omnis, omnipotent, omniscient na omnipresent. Ubinadamu hauna hiyo, ili kuja kwetu isipokuwa kwa Roho wake Mtakatifu. Hivyo ubinadamu wake haukuwa wa milele pamoja na Roho mmoja wa milele wa Baba na Mwana. Ubinadamu wa nafsi ya Mwana ulitokana na kuzaliwa kwake katika sura nyingine au incarnation. Hapo ndipo alipofanyika nafsi nyingine. Mnasikia jamani? Nafsi ya kibinadamu. Kusema kwamba kuna nafsi hai tatu zote zikiwa za milele kwa uungu kama fundisho la Utatu Mtakatifu linavyofundisha ni kukana kabisa kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwana wa Mungu katika ubinadamu. Yaani unakataa incarnation, kafara huko mbinguni. Utaokolewaje? Maana tiba ya dhambi ilipatikana huko mbinguni. Hivi ndivyo fundisho la Utatu Mtakatifu linavyofagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo. Na wanawili na wana usijeti Unitarianism, nafsi moja, wote wanaangukia kwenye gari moja pamoja na wana Utatu Mtakatifu. Na nisikia kwa jamani, ninyi kinandacha, kazaneni, lakini mnaweza mkabahatisha mkawa na wale wenye busara, lakini kwa kati ya 144 you can't qualify kwa sababu mnafundisha uzushi juu ya uungu. Nisomee Yohana 14:23.
Inasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Asante.
Tunaenda namba 2 mpaka tuzipitie zote ngapi? 26. Namba 2, roho ya unabii juu ya asili ya ubinadamu wa Kristo.
Kristo.
Eh? Yaani kwamba kuna prelapsarian na postlapsarian. Hawa watu waliokengeuka wanasema Yesu alikuja katika hali ya Adam kabla ya kuanguka, ndio maana hakutenda dhambi. Makosa. Anasema katikati ya miaka ya 1950 vitabu vya mpango mpya vilivyochapishwa na kanisa la SDA vilianza kuonekana, si ndio? Books of a New Order. Wanafundisha kwamba Kristo hakuwa na asili ya ubinadamu kabla au baada ya anguko. Ellen White anasema kwamba Kristo ana asili ya Adamu baada ya anguko. Ni nini kidokezo muhimu zaidi? Ikiwa Yesu hakuwa na asili ya mwanadamu baada ya anguko, hangeweza kuwa mfano wetu au kielelezo chetu. Hivyo hatungeweza kushinda kama alivyoshinda, jambo ambalo tumeagizwa kufanya. Tumeambiwa kwamba tunataka tushinde kama alivyoshinda. Ukiwa na dhana potofu kwamba Yesu alikuja katika hali ya Adam kabla ya kuanguka, maana yake yeye alikuwa ni Mungu, sisi ni binadamu. Kwa hiyo kutenda dhambi kwetu ni halali. Kwa hiyo wanafundisha Kristo wa nani? Wa Vatikani, sio Kristo aliyeshuka kutoka wapi? Mbinguni. Namba 3, kuugua na kulia kwa ajili ya machukizo yote, si ndio jamani? Wokovu wetu hasa wenyewe una masharti katika kutimiza agizo hili. Viongozi wa kanisa na waumini wengi hawaamini kuwa machukizo yapo kanisani. Kikubwa zaidi watakachokiri ni makosa na kasoro kwamba sisi sote tunayo. Ni wale tu wanaougua na kulia kwa ajili ya machukizo yote yanayofanywa kanisani ndio watakaopokea alama kwa mkono wa mtu aliyevaa bafta na kuokolewa. Hili ni suala zito zaidi la mtikisiko, yani kuugua na kulia. Kama unashadidia, unaona jeshi la nani la Papa lile la Pathfinder, anasema hey, napiga makofi na kusema amina. Wachungaji wanaleta uongo, nasemaje watu wa Mungu? Amina. Huwezi kuokolewa. Nisomee hiyo nukuu ya Maranatha kurasa wa 240 aya ya kwanza.
Mjumbe wa Mungu anasema, zingatia jambo hili kwa makini.
Ehe.
Wale wanaopokea alama safi ya ukweli inayotendwa ndani yao kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, inayowakilishwa na alama ya mtu aliyevaa bafta, ni wale wanaougua na kulia kwa ajili ya machukizo yote yanayofanywa katika kanisa.
Ehe. Ehe, wale wanaolia na kuugua kwa ajili ya machukizo nini?
Yote.
Wanavaa vimini, unatakiwa kupiga kelele. Wananyoa panki, piga kelele. Sijui wanafanya nini, piga kelele. Ndio sharti la kuokolewa. Nasikia jamani? Ikiwa washiriki wa kanisa la SDA wangeugua na kulia kwa ajili ya machukizo yote, ninaweza kukuambia katika jina la Bwana Yesu Kristo, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwamba wasingelazimika kuondoka, wangetimuliwa. Nasikia? Kama wataanza kulia na kunaniwa, mchungaji anasema na digrii 10 na mke mrembo, amina. Ukikataa kusema unatimuliwa. Wengine huhisi hivyo, na hiyo ndiyo sababu mojawapo ya kutougua na kulia kwa ajili ya machukizo yote. Wanapenda klabu ya kijamii ya mchakato au shirika jipya lililoasi kuliko wanavyoupenda ukweli. Naitwa kwamba SDA is just a social club, kama ilivyo nini Simba na Yanga, si ndio jamani? Mwisho wao utakuwa kuchinjwa kwa wanaume, wanawake na watoto wadogo bila huruma, yani kupoteza uzima wa milele. Hiyo ni bei ya juu kulipia ushiriki wa kikundi cha kijamii katika sinagogi la Shetani. Mmenisikia huko jamani? Tunaenda namba 4. Tunaainisha mpaka zote ngapi? 26 ambazo zinabeba nini? Mpepeto. Ni kila jambo. Usianze kusema mpepeto kanisa limesema, tunataja pointi. Namba 4. Uhusiano kati ya kuhesabiwa haki na utakaso. Si ndio jamani? Neema ya bure unaendelea kutenda dhambi? Hapana. Yesu hakufa ili tuendelee kutenda dhambi. Mauti yake yalikuwa kwa ajili ya dhambi zilizopita. Baada ya kuzaliwa mara ya pili, hatupaswi kutenda dhambi. Mnasikia hiyo jamani? Biblia inasema kwamba wale ambao wamezaliwa mara ya pili kweli hawatendi dhambi. Kwa hiyo ukijikuta unatenda dhambi, Mungu anasema hujazaliwa mara ya pili. Baada ya miaka 1950 kanisa la SDA lilianza kufundisha Injili ya Babeli kwamba unaweza kuokolewa katika dhambi zako, si ndio?
Wakati tunapoomba msamaha wa dhambi, Mungu ni mwaminifu na wa haki kuzisamehe. Lakini tunaporudia dhambi zile zile tena na tena, hiyo ni kudhalilisha rehema ya Mungu, na aya zifuatazo zinatumika. Nisomee hiyo aya kutoka katika nini? Waebrania 10:27, 10:26 hadi 27. Nisomee hiyo aya.
Inasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao.
Asante. Na nisomee tena Warumi 3:25.
Ambaye Mungu amekwisha kumweka awe, anasema ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa.
Asante. Namba 5. Umuhimu wa shuhuda kutoka kwa Roho Mtakatifu na ukweli kwamba zitaendelea kuwa pamoja na masalio wa mwisho. Mungu alitoa karama ya roho ya unabii ili tuweze kuja katika umoja mkamilifu. Zawadi hii kwa kanisa inaendelea hadi kuja kwa Kristo.
Wa Kristo.
Wasabato wamesema Ellen G. White alikuwa mwandishi wa kawaida. Manake wote wamefanya nini? Wamepepetwa. Wao kwenye gari ya nani? Ya shetani. Kama wewe unataka kuingia kwenye gari ya Mungu, lazima ukubali nini? Kwamba roho ya unabii ilidhihirika katika kipawa cha nani? Cha Ellen G. White, na inaweza ikaendelea kudhihirika kati ya watu wa mwisho. Kuna kundi jingine tena ni wachungaji wanasema Ellen G. White hakuwa nani? Nabii. Hao nao nasema ni kundi la nini? Kundi la mbweha wale wale waliochukua mafundisho ya nani? Ya watu waliopinduka vichwa vyao pale General Conference. Namba 6. Chuki iliyotabiriwa ya shuhuda za Ellen G. White. Asema manabii daima wamekuwa wakosoaji wa dhambi na uasi. Manabii wa Biblia walichukiwa na kukashifiwa, na ndivyo itakavyokuwa kwa manabii wa siku za mwisho. Manabii wote wa kweli wa zama zote wamechukiwa kwa sababu walikemea dhambi. Ellen White amekataliwa na Waadventista wa Sabato wengi kwa sababu alichukua msimamo wa kibiblia juu ya dhambi. Hata mimi ninapochukua msimamo wa kibiblia juu ya dhambi na ukemea, hivyo nadhani watu wananifurahia, wanachuki na mimi kweli, lakini nitaendelea kusema tu.
Hapana.
Namba 7, mwili kama hekalu la Mungu na ujumbe wa afya.
Afya.
Hapa ndipo tunakamata hawa Sabato wanaenda kuchinja ng'ombe katika makambi. Wote ni kampuni ya waasi wakuu, tangu mchungaji mpaka mshiriki wa kawaida. Nisikilize, Waadventista wengi wanakataa na kudhihaki ujumbe wa afya kama ulivyotolewa na Ellen White. Mnasikia jamani? Hivyo wanatenda dhambi dhidi ya hekalu la miili yao kwa kula vitu vinavyowatia unajisi kimwili na kiroho. Mara nyingi makanisa ya SDA yameinuka dhidi ya mchungaji ambaye alikuwa mwaminifu juu ya swala hili la mtikisiko au mpepeto, ambaye alijaribu kuwaelekeza washiriki wake juu ya lishe sahihi. Ikiwa huamini kwamba kunajisi mwili wa hekalu la Mungu ni swala la mtikisiko ambalo linaathiri hali yako ya kiroho kwa njia ya moja kwa moja, unahitaji sana utambuzi wa kiroho. Nisikilize kwa makini. Hawa watu wote wanaokataa maelekezo juu ya afya, juu ya lishe, walishapepetwa. Tuko katika siku kuu ya upatanisho, na kama tuko katika siku ya kuu ya upatanisho, tayari tuko katika mfungo. Kama wewe bado unakula hivyo huko kwenye viungo vya Misri, wewe tayari ulishapepetwa. Hata kama unaenda kanisani, sijui eti nimetoa vyombo vya milioni 40 kwa kwaya, sijui kwamba nimechangia ng'ombe 7, wale wewe ulishapepetwa. Ni maiti inayotembea na huku hujijui. Namba 8, kanuni zinazounganishwa na Isaya sura ya 8 mstari wa 9 hadi wa 12 kama zinavyohusiana na sisi binafsi na kujihusisha kishirika kwa kanisa katika ekumene. Yani kanisa la SDA limeungana na makanisa mengine. Hayo ni makosa, ni mawili.
Tuendelee kuwa nalo tupotee au tujitenge nalo? Maana kama huwezi kuwarekebisha, jitenge nao, ndio usalama tunaoshauriwa. Neno la Mungu katika mistari hii linakataza kabisa ushirika, kuchukua shauri au baraza, kufunga mshipi na au njama au ushirikiano, kulingana na Yeremia 11 mstari wa 9 hadi wa 15, na wale wasiozishika amri zake. Adhabu hiyo ni kali sana kiasi kwamba inarudiwa mara tatu, ambayo inasema ni kuvunjwa vipande vipande, si ndio jamani? Kama mtaendelea kujiunga nao mtavunjwa vipande vipande.
Vipande.
Maneno hayo yanapaswa kulinganishwa na usomaji wa pambizoni wa Ezekiel sura ya 9 mstari wa 2. Ukiukaji wa mistari hii ni sababu kuu ya utimilizo halisi wa Ezekiel sura ya 9 juu ya kanisa lililoasi. Yeremia 11 mstari wa 9 hadi wa 15 inafundisha kwamba aina hii ya njama au ushirikiano ni dhambi isiyoweza kusameheka inapobugiwa na watu wake wanaojua ukweli juu ya swala hili. Yaani mnajua kwamba eti mchungaji mwingine anaitwa nini? Paul Semba, eti Mkatoliki naye ni Mkristo. He, na mimi nampa homework. Hivi hao wanajiita Wakristo au Wakristu? Maana Wakristo ni wapagani. Sasa wewe unaenda kwa na hao wapagani nao unaoita eti nao ni Wakristo. Wasabato wengi hawajui kanisa limekiuka maonyo haya na hawajali. Hatima yao imetiwa muhuri, ni kupotea. Twende namba 9. Uwiano wa moja kwa moja kati ya uzoefu wa watu wa kwanza wateule, yani Israeli ya kale, na watu wake wa pili waliokuwa kwanza wamechaguliwa, wanaodai kuwa Waadventista wa Sabato. Utimizo wowote halisi wa Ezekieli 9 unadai kutoka kwingine, another separation, kwa sababu kulikuwa na kutoka kwingine kuliko kukusudiwa katika kivuli cha Israeli iliyoasi. Na Ezekieli 9 haitatimizwa kiuhalisia tena bila kujitenga kwingine kutoka kwa Israeli ya kiroho iliyoasi. Lile lililokuwa kwanza kanisa la SDA ambalo linafundisha uzushi wa Omega. Tendo la kwanza la huduma ya Yesu lilikuwa ni kuwakusanya kutoka wale ambao wangepeleka injili ulimwenguni. Inapatikana katika The Desire of Ages ukurasa 232. Kisha katika mwaka 34 BK, mwisho wa rehema ya Israeli, wanafunzi walikusanya nje waaminifu. Wakristo waliingia katika makanisa ya nyumbani, home churches, hadi walipokimbilia Pela mwaka wa 66 BK ili kuepuka uharibifu wa Yerusalemu mwaka 70 kwa mkono wa jemadari Tito. Naenda namba 10. Mchakato mpya wa Adventista wa shirika jipya hauwezi kwa usalama kurejelewa kama kanisa, kwa sababu mchakato huo ulimuondoa Mungu na uwepo wake pekee ndio unaoweza kufanyiza kanisa, na kwamba kwa namna hiyo mchakato mpya ni sinagogi la Shetani sambamba na Yesu na vile ambavyo Yesu alilipachika au alivyolipachika lebo shirika la Kiyahudi lililoasi. Yesu alilipachika lebo au alilitamka kwamba kanisa la Kiyahudi ile Sanhedrin ilikuwa ni nini? Sinagogi la Shetani.
Shetani.
Vivyo hivyo SDA baada ya kuwasilisha fundisho la Utatu Mtakatifu tunaita nini? Sinagogi la Shetani. Halifai, maana ukishaweka Utatu Mtakatifu Mungu anatoka, kwa sababu wanakataa kafara. Kanisa lililokuwa kwanza SDA lilimuondoa Mungu lilipoanza kufundisha mambo yasiyo ya kweli yenye unajisi kuhusu uungu na asili ya ubinadamu wa Kristo. Fundisho la Utatu Mtakatifu pekee linafagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo. Wakati Israeli walipofanya maasi kama hayo hayo, Yesu aliwarejelea kama sinagogi la Shetani. Twende namba 11. Hatukupaswa kamwe kujiunga na mchakato wa shirika lolote jipya, na kwamba ni lile lililokuwa kwanza kanisa ambalo limeunda ubaridi, Mchakato mpya ulioasi, shirika jipya ambalo limemwondoa Mungu, na kwamba uasi wake hakika utazidi kuongezeka mpaka Yesu atakapokuja. Usidhani kwamba eti watafanya matengenezo, hakuna. Nasikia jamani? Viongozi wa kanisa wanawashutumu wana matengenezo wa kweli kwa kuunda shirika au mchakato mpya. Si ndivyo wanavyotushambulia? Meanzisha kanisa jipya. Lakini ni wao ambao wamefanya hivyo hasa. Wakati wana matengenezo wote wa kweli wanachofanya ni kupigania ukweli ambao mara moja ulitolewa kwa watakatifu, yaani kanisa la kweli la SDA. Nisomee Yuda 1:3 bana.
Inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani
Ehe. Mshindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
waliokabidhiwa watakatifu.
Mnasikia jamani? Sio wana matengenezo wa kweli ambao wameondoa nguzo, mafundisho ya kihistoria na kubugia kwa nguvu matendo ya machukizo ya uasi. Omega ya mchakato mpya au shirika jipya imeelezwa katika Selected Messages Volume 1 kurasa 204 hadi 205. Twende namba 12. Swali la jinsi kwa dhahiri ahadi zisizo na masharti zilitolewa kwa Israeli ya kale na ya kisasa au ya kiroho na kwa nini? Kuna ahadi za Mungu zilizotolewa bila masharti.
Hapana.
Sasa wao wanadhani kwa sababu aliahidiwa kwamba ni watakuwa watu wa Mungu bila kujali wanawanga Yerusalemu, wanaiba, wanazini, eti wataendea kwa kanisa la SDA, kanisa la eti mimi ni Mwadventisti. Wanajivuna kweli huku wanawanga Yerusalemu. Nisikilize. Sababu dhahiri ahadi zisizo na masharti zilitolewa kwa watu waliochaguliwa na Mungu ilikuwa kwa kusudi la kuwatia moyo, lakini Mungu daima aliambatanisha ahadi hizo na masharti ya utii. Wayahudi wengi wa siku hizi bado wanazichukulia ahadi za Mungu kuwa hazina masharti. Cha kusikitisha ni kwamba Waadventista huzingatia hivyo dhahiri ahadi zenye masharti zilizotolewa kwa kanisa na Ellen G. White. Kambi zote mbili zinakataa kukubali ahadi kama sharti juu ya utii. Katika matukio yote mawili, kama watu wake wangechukua uzito wote wa ushahidi na kuufasiri hivyo, hakuna kufasiri hivyo ili kusudi kisiwepo cha kukanganya, wangefahamishwa vyema kuhusu ukweli kwamba ahadi zote za Mungu ziliambatana na masharti ya utii kwa amri zake. Isaya anatuambia mkitii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamia kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Ya nchi. Haya.
Wao nadhani kwa sababu tunaitwa SDA tutaenda mbinguni bila kujali kwamba tunatii au hatutii. Twende namba 13. Ninarudia kwa msisitizo muhimu. Kila kitu muhimu kwa Ezekieli 9 ambacho kilitimizwa kiuhalisia juu ya Wayahudi walioasi kinapaswa kutumika kama kivuli au mfano wa kitu halisi kwa Waadventista katika wakati huu wa mwisho. Huduma ya Yesu na wanafunzi wake ni mfano wa aina ile ile ya huduma ambayo waaminifu wanapaswa kuifuata wakati wa mwisho. Na hii inajumuisha kutoka na kujitenga na kanisa lililoasi na kukutana katika makanisa ya nyumbani au popote wawili au watatu walipokusanyika pamoja katika jina lake. Hakika ukisimama peke yako, wewe na Yesu mtakuwa wawili, si ndio? Maana yake ni kwamba kanisa ni mimi na Roho Mtakatifu, si ndio? Hata kama nasalia chooni, sijui kama mnanielewa. Hayo makundi ya kujishebedua ni makanisa ya Babeli. Katika The Great Controversy ukurasa wa 25, Ellen White anasema kwamba matukio yanayohusiana na kuharibiwa kwa Yerusalemu yalikuwa kivuli kibainishi au mfano cha vitisho vya siku za mwisho. Matukio hayo yalikuwa ni utimilifu halisi wa Ezekieli 9 ambao haungaliweza kutimizwa mapema zaidi ya mwaka 34 baada ya Kristo, kwa kuwa ndipo Danieli 9 miaka 490 waliopewa Israeli kama rehema ilipofungwa. Mungu asingewaangamiza watu wake kabla rehema yao haijafungwa.
Lakini muda wa rehema kwa Waadventista unafungwa mapema zaidi kuliko idadi ya watu kwa ujumla. Ushahidi. Hakika Ellen White anasema kwamba hakutakuwa na wafia imani baada ya kufungwa kwa rehema, na wote ambao sio wa wale 144,000 watauawa. Mauaji ya Ezekieli 9 ya Waadventista yataendelea na Babeli, na kisha Ezekieli 9 itatimizwa dhidi ya Babeli. Kaangalia Great Controversy kurasa 653 hadi 656. Angalia kipengele cha wakati kwenye ukurasa wa 653. Yaani Babeli imekomaa kwa uharibifu, ili hali kanisa lililoasi la SDA mchakato mpya ni sawa na Yerusalemu iliyo asi. Kuna Babeli, kuna na Yerusalemu iliyo asi, na zote zitafanya nini? Zitaangamizwa. Kwanza Yerusalemu, pili Babeli. Namba 14. Ufunuo mpya wa kushitua na kustaajabisha zaidi kwa wanaodai kuwa Waadventista wa Sabato ni kwamba neno la Mungu linafundisha kwamba kweli kuna mwingine anayetoka katika mabaki ya mwisho kwa sababu ya uzushi wa Omega juu ya uungu na ukengeufu wa kanisa la jina la SDA juu ya uungu, asili ya ubinadamu wa Kristo na ushiriki wa kiekumene uliokatazwa kabisa na Babeli iliyoanguka. Huu hapa mstari ambao Ellen White anasema unatuhusu sisi, Unatuhusu sisi zaidi kuliko Wayahudi. Nisomee hiyo Isaya 37 mstari wa 31 hadi wa 32.
Inasema, na mabaki yaliyookoka, yaliyookoka, yaliyobakia ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu.
Mabaki yaliyo
Maana katika Yerusalemu yatatoka mabaki, nao watakaookoka katika mlima Sayuni, wivu wa Bwana wa majeshi utatimiza mambo hayo.
Asante. Haya, nisomee na Isaya 8 mstari wa 9.
Fanyeni ghasia, enyi kabila za watu, nanyi mtavunjwa vipande vipande. Tegeni masikio ninyi nyote wa nchi zilizo mbali, jikazeni viuno nanyi mtavunjwa vipande vipande. Jikazeni viuno nanyi mtavunjwa vipande vipande.
Hayo mambo ya ekumene na hiyo miungano sijui World Council of Church watavunjwa vipande Sasa soma ufafanuzi wa pembeni wa silaha ya kuchinja katika Ezekieli 9 mstari wa pili kwa wakati wako.
vipande vipande. Wa pili.
Twende namba 15. Kuna uzito wa kanuni ya kuwajibika kishirika na uhusiano wake na mtikisiko au mpepeto mkuu wa Uadventista. Nasikia jamani? Corporate responsibility. Hiki ndicho watu hawapendi kusikia. Oh, ni wachungaji tu ndio wanatenda dhambi, mimi nitakuwa mwaminifu. Toka hapo. Separate, jitenge, maana Mungu amekusudia mabaya juu ya mchakato huu wa nini? Wa SDA kulingana na Ezekiel sura ya 9. Jumba wa Mungu anasema ushuhuda yakinifu wa wazi lazima uishi ndani ya kanisa, la sivyo laana ya Mungu itakuwa juu ya watu wake kama vile ilivyokuwa kwa Israeli ya kale kwa sababu ya dhambi zao. Mungu anawahesabu watu wake kama mwili kishirika, kuwajibika kwa ajili ya dhambi zilizopo ndani ya watu binafsi miongoni mwao. Testimonies for the Church Volume 3 ukurasa 269. Watu wachache wanajua kwamba Ellen G. White alisema kwamba kanisa lilikuwa la kitheokrasia. Unasikia? Theocratic government. Theocratic government maana yake Mungu ndiye nani? Mtawala. Kama Mungu ndiye mtawala, mmoja akitenda dhambi kati yetu, wote tunafanya nini? Tunachapwa fimbo. Na katika theokrasia kuwajibika kishirika kunatokea. Wengi wanaodai kuwa Waadventista wa Sabato wataangamia kwa kukosa maarifa juu ya jambo hili na kwamba hakuna udhuru kwa ukosefu huo wa maarifa. Yaani mimi na wewe hapa, si ndio? Ni kundi, si ndio? Tuko sijui watano wa 10. This is a theocratic government ambapo Mungu ni nani? Mtawala. Shati mimi na wewe tukome kutenda dhambi, vinginevyo Mungu atakaposhuka atatupatiliza. Theokrasia ni nini? Watu wa Mungu wameitwa kutoka ulimwenguni ili wapate kutengwa kutoka ulimwenguni. Sio salama kwao kuegemea upande wowote katika siasa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile wanavyopendelea, wanapaswa kukumbuka daima kwamba wao ni wamoja katika Kristo. Mungu anawaita waingize majina yao kama chini ya theokrasia au theocratic government yake.
Hawezi kuwakubali wale wanaojifungamanisha na ulimwengu na makanisa ambayo hayawezi kutofautishwa na ulimwengu. Early Writings ukurasa 273. Hatupo kwenye nafasi yetu kabisa tunapojitambulisha kwa maslahi ya chama. Unaenda kwenye vyama vya siasa au vyama vya nini vya kidini, eti sisi tunaungana na Wakatoliki. Hapana, hapana, hapana. Lazima mstari wa utengo uchorwe, vinginevyo tutaangamizwa. Mungu amechagua watu ambao watatangaza ujumbe wa malaika watatu kwa ulimwengu. Wanapaswa kuwa watu tofauti na wa kipekee katika ulimwengu huu wa makanisa unaovunja amri zake. Manuscript Releases Volume 3 ukurasa wa 40 na 41. Twende namba 16. Kuna ulinganifu wa moja kwa moja kati ya Wayahudi wa kale na Waadventista wa siku hizi kushindwa kutii masharti ya Mungu kiasi kwamba ahadi zake kwa wote wawili, yani Wayahudi na Wasabato, hazitatimizwa isipokuwa kwa masalio waaminifu wanaotoka au wanaojitenga kutoka katika kambi zote mbili, na kwamba Isaya 37 mstari wa 31 na 32 unatumika kwa watu hawa wawili au makundi haya mawili ambao walikuwa wamechaguliwa. Wayahudi walikuwa wamechaguliwa, Wasabato walikuwa wamechaguliwa. Kwa sababu ya kutotii kuna haja ya kujitenga. 17. Mchakato mpya unaodai wenyewe kuwa SDA kwa hakika umejiunganisha wenyewe na mchakato wa kiekumene unaodhibitiwa na majezuiti, na kwamba sasa unashutumiwa hivyo ili uendelee kuunganishwa na mchakato huo wa kishetani, kama vile kanisa Katoliki limeshutumiwa na majezuiti kutokana na kashifa zake za ngono. Kanisa la mchakato mpya la SDA linalazimishwa kukubali ajenda ya Baraza la Makanisa Ulimwenguni kama inavyohusiana na kuenea na kukuza mchakato wa LGBT, si ndio jamani? Lesbian, gay, bisexual, transgender. Uchafu huu wa Sodoma unakumbatiwa kwa nini? Wamejiungamanisha na Baraza la Makanisa Ulimwenguni, shirika la shetani. Anasema kuna ulawiti mwingi katika uongozi wa SDA na ndani ya walei.
Walei.
Mnanisikia hapo jamani? Kuna nini? Ulawiti Hata president wa nini?
mwingi.
Wa Andrews University alikuwa ni homosexual. Nasikia hapo jamani? Sasa kama huyu president kiranja wa mahali wanapoenda kuchukua uchungaji ni homosexual, niambie wote watakaopita hapa watakuwa makini kiasi gani? Wote ni matapeli. Namba 18. Ili mchakato mpya wa SDA utubu, ungelazimika kukemea fundisho la Utatu Mtakatifu na kujiondoa wenyewe na kushutumu Baraza la Makanisa Ulimwenguni na mabaraza yake tanzu na vyama. Kitendo hiki kwa upande wa mchakato mpya kingeufanya kuainishwa kama dhehebu lisilotambuliwa au kati, na kwamba mchakato huo mpya ungependelea kuhusishwa na mfumo wa bahari kuliko kuteseka na matokeo ya kuitwa dhehebu lisilotambuliwa au kati. Yaani wangesimama pale, lakini watasimamaje pale General Conference? Maana kanisa zima limeshatekwa na hawa majezuiti, mambweha ya Vatikani. Sasa watajikakamuaje hata waseme? Yaani mfumo mzima General Conference Division Union wote umeshakuwa mali ya nani? Ya shetani. Ni makuhani na warai wa Baali. Je, watakuwa tayari kukemea fundisho la mashetani na Utatu Mtakatifu na mafundisho mengine? Sio rahisi. Usalama wetu ni kujitenga nao. Separation is the solution. 19. Mara tu baada ya kifo cha Ellen White, majezuiti walianza kutekeleza mipango yao ya kulitoa kanisa la SDA, na kwamba utaratibu wao wa kwanza wa shughuli ulihusisha uchafuzi wa mafundisho ya kweli ya asili ya ubinadamu wa Kristo katika kuzaliwa kwenye sura nyingine, na kisha taasisi ya fundisho kuu la Roma, fundisho la Utatu Mtakatifu linalofagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo. Nitafafanua jinsi hii inavyotokea. Fundisho la Utatu Mtakatifu linafundisha kwamba kuna nafsi tatu zilizo zote za milele katika uungu. Tunasema co-equal, co-eternal, coexistent.
Kwa kweli hii inaondoa kuzaliwa katika sura nyingine kwa anasema kwa kweli hii inaondoa kuzaliwa katika sura nyingine kwa sababu ilikuwa ni kafara hiyo iliyoongeza nafsi nyingine kwa uungu, nafsi ya ubinadamu wa Kristo ambao haukuwa wa milele pamoja na Baba na Mwana. Ellen White alisema kwamba ubinadamu wa Kristo ni wasifu unaojitegemea, yaani nisomee hiyo nukuu katika Manuscript Releases volume 14 namba 1081 hadi 1135 na Manuscript Release namba 1084. Nisomee hiyo nukuu.
Mjumbe wa Mungu anasema akiwa amezingwa na ubinadamu Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea.
Na akijitegemea, sawa. Kwa hiyo sasa hivi ni ubinadamu nafanya nini? Ni independent, tunajitegemea, si ndio?
Anasema angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Asante. Swala sio juu ya uungu unaojumuisha nafsi tatu. Na sio jamani, yaani utatu mtakatifu na nafsi tatu ni vitu viwili ambavyo havipatani. Nafsi tatu inakiri kafara ya nini? Ya Kristo. Na ndio maana anasema heaven trio, three powers of heaven, three dignitaries, ni sawa kabisa. Lakini utatu mtakatifu nadhari yake nasema umoja wa nafsi hai tatu za milele. Kama ni umoja wa nafsi hai tatu za milele, wapi kafara? Bloodless sacrifice, kafara isiyokuwa na damu ya Kaini ndiyo ambayo Wasabato wanaitoa sasa hivi. Swala la muhimu sana ni wakati nafsi ya tatu ilipoongezeka katika uungu. Kusema ati ubinadamu wa Kristo ni wa milele pamoja na Baba na Mwana au Roho Mtakatifu wa Baba, yani Roho Mtakatifu, wanashiriki roho moja wa milele kini na asili, anasema Ellen White. Ni kusema kwamba kuzaliwa katika sura nyingine ambako kuliongeza nafsi ya tatu hakujawahi kutokea, kafara haijawahi. Hiyo inafagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo. Huu ni uzushi wa Omega ambao unafanana na uzushi wa Alfa wa Kellogg ambao Ellen White alisema kwamba nadharia yake ilifagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo kwa kufundisha kwamba Roho Mtakatifu yuko katika kila kilicho hai. Ikiwa Roho Mtakatifu tayari alikuwa ndani ya viumbe vyote vilivyo hai, kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation ambako kulitoa zawadi hiyo kwa mwanadamu kunafanywa kuwa siyo muhimu kusiko kwa kawaida, kwa sababu mwanadamu tayari angekuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Naona hayo makosa yani nadharia ya alfa ya uasi, nadharia ya omega ya uasi inaondoa nini? Kafara. Kama inaondoa kafara, ndio maana Ellen G. White anasema sanctuary gone, atonement gone. Kama kafara imeondolewa, unabaki kwenye ile mchakato kufanya nini? 20. Kuhusiana na swali juu ya kauli ya Ellen White kwa Stanton na Cadwell kwamba kilio kikuu kisingehusisha kuwaita watu kutoka katika kanisa la SDA kwa kuzingatia machinjo ya Ezekiel 9 kuanzia katika lililokuwa awali kanisa. Jibu linalowezekana kwa msomaji makini juu ya utume wa Roho Mtakatifu kuwatia nuru wale ambao watatafuta kama hazina iliyofichwa ili kuangaziwa, na ni wale tu wanaochimba katika mgodi wa ukweli ndio watakaoangazwa ipasavyo. Mnasikia jamani? Cadwell, kipindi kilikuwa bado, lakini sio sasa. Sababu iliyomfanya Ellen White kuambia Stanton na Cadwell kwamba kilio kikuu kisingehusisha kuwaita watu kutoka katika kanisa la SDA ni kwa sababu kanisa la kweli la SDA ni kanisa katika ushindi, the church triumphant, na kipindi hicho ilikuwa inamwagiwa nini? Mvua za masika. Na alisema kwamba jina hilo lingeshikiliwa na waaminifu mpaka mwisho. Kwa nini kungekuwa na kilio kikuu kutoka katika kanisa la kweli la SDA? Hata hivyo, lile lililokuwa kwanza kanisa la SDA liliunda mchakato au shirika jipya ambalo lilimuondoa Mungu.
Kulingana na Selected Messages Volume 1 ukurasa 204 hadi 205. Lililokuwa kwanza kanisa halikidhi tena vigezo vya kuwa kanisa, kwa sababu Ellen White alisema katika The Upward Look ukurasa 315 kwamba uwepo wa Kristo pekee ndio unaweza kufanyiza kanisa. Sasa kama Kristo ameondolewa, nani anatawala? Shetani. Kilio kikuu utakuwa ni mwito wa kutoka katika mchakato ulioasi ambao ulikuwa kwanza kanisa la SDA ambalo limekuwa sinagogi la Shetani, sambamba na Kristo kuita Israeli iliyoasi sinagogi la Shetani. Kama ilivyo kwa kivuli, vivyo hivyo katika kitu halisi, yani type anti-type, kitu kile kile. 21. Wote wataukosa wokovu ambao hawatatumia kikamilifu uzito wa kanuni ya ushahidi pamoja na kuchimba katika migodi ya ukweli kama kwa hazina iliyofichwa. Usiridhike na hayo unayopewa na wachungaji. Soma vitabu mwenyewe. Wewe ni mtu huru. Wote ambao hawatafanya kazi hii hawatathamini zawadi ya uzima wa milele vya kutosha ili kuipata, na watatumia udanganyifu wenye nguvu sana kiasi kwamba wataamini uongo. Sambamba na hayo, hawataamini ukweli hata kama malaika atamfufua mmoja kutoka kwa wafu mbele yao. 22. Machukizo yaliyo hapo juu na maagizo kuhusu mwitikio sahihi kwao ndiyo sababu Mungu atatumia karama ya unabii kwa wengine katika nyakati za mwisho ili kufafanua wazi wazi na kuthibitisha wajibu wa watu wake kuhusiana na machukizo haya. Mnanisikia jamani? Ellen G. White ndio nabii wetu wa mwisho. Siwezi kujiita nabii, lakini kama umenifuatilia unaweza kujua kwamba natenga ngano na magugu, uongo na ukweli. Sasa kama hujaona kwamba karama ya unabii bado ipo, pole sana. Ninawakumbusha watu wa Mungu kwamba mafundisho yanayotolewa humu kwa ajili ya watu wake kimsingi ni marudio ya maagizo yaliyotolewa kwa watu wake wateule zamani. Mtikisiko au mpepeto ambao maelekezo haya yanasababisha na yataendelea kusababisha miongoni mwa Waadventista ni mtikisiko au mpepeto ule ule ambao ulisababishwa miongoni mwa wafuasi wa kweli wa Kikristo wa Mungu hapo kale. Kweli hakuna jipya chini ya jua. Ukweli huu wa kweli unapaswa kuwafariji watu wa Mungu kwamba maelekezo yaliyotolewa ni ya Bwana Yesu Kristo na Roho wake Mtakatifu. Ndiyo maana mimi nasimama utengano na kusomea Biblia na kuletea roho ya nabii ili ukate shauri kwamba unasimama wapi. Ukisubiri eti nataka nabii, nabii, jamani sikiliza, roho za manabii watii manabii. Kama nimenena kulingana na Biblia na roho ya nabii, si lazimishi uniite nabii, lakini bado niko kwenye mstari wa nini? Roho za manabii. 23. Dhana potofu kwamba wabaya wanaliacha kanisa la SDA katika vita na kuliacha likiwa limesimama kama kanisa katika ushindi. Eti hili kanisa la SDA eti tutageuka na kuwa the church triumphant. Uongo. Hili ni suala kubwa linalotikisa katika kanisa la SDA. Sasa hivi wale wanaoliacha ndio wale ambao tongo tongo zimetoka machoni. Wajinga wote na wapumbavu wanabaki humo wakisema matengenezo ni humu humu. Kama waovu waliacha kanisa hilo, Ezekieli 9 isingeanzia hapo kiuhalisia. Kuna kujitenga kwingine kutoka kwenye masalio waaminifu. Isaya 37, 31 na 32. Ukweli huu wa Biblia unasimama kinyume na wazo maarufu la SDA kwamba wabaya wanatikiswa, eti wanapepetwa kutoka kwenye kanisa katika ushindi la SDA, kanisa la ngano na magugu kwa pamoja, ili kuliacha kanisa la SDA likiwa katika ushindi. Kama hiyo ingekuwa kweli, kwa nini Ezekieli 9 ilianzia katika kanisa hilo kulingana na Testimonies Volume 5 kurasa 211 na maelezo mengine ya Ellen White juu ya Ezekieli 9? Ukweli kwamba Ezekieli 9 itatimizwa kiuhalisia kuanzia kwenye kanisa lake patakatifu pake kunadai kujitenga kwingine kutoka kama vile tu kulivyokuwa Na kujitenga kwa mabaki waaminifu kutoka kwa shirika la Kiyahudi lililo asi. Pia Ellen White alisema kwamba kila mmoja wa manabii wa kale aliandika zaidi kwa ajili yetu kuliko Wayahudi na kwamba maneno yao yana nguvu kwa ajili yetu. 24, naona karibu tunamaliza. Njia nyingi ambazo uasi utazidi kuongezeka kwa nguvu zaidi hadi Yesu ajapo ni kwamba shetani ataleta mwendelezo wa ukengeufu unaotokana na wakala wake mkuu, yani baraza la makanisa ulimwenguni na mabaraza yake madogo na mashirika, akiyalazimisha makanisa yote ambayo yameshirikiana na wakala huyo mkuu wa shetani. Miaka ya uongozi wa Waadventista ya kusema uongo kuhusu kuhusika kwa kanisa katika mchakato wa kiekumene ni nyenzo ambayo kwayo wanaweza kudanganywa ili kufanya maagizo ya baraza. World Council of Churches na National Council of Churches USA wanafahamu vyema kwamba kanisa la SDA lilidanganya kwa miongo kadhaa kwa washiriki wake kuhusu wanachama wake katika mabaraza haya. Kila siku amekuwa naimba, sisi sio wanachama, sisi sio wanachama. Baadaye sisi tunaenda kuangalia tu, we are just observers. Sasa hivi ndio siri inaanza kujulikana kwamba kumbe ni wanachama. 25. Waadventista wachache wanatambua kwamba nabii wao wa kike alitabiri kwamba wangeshushwa hadi kuzimu kwa kusema, si ndio jamani? Yaani watu wengi hawafanyi nini? Hawajui. Hebu nisomee hiyo nukuu kutoka kwa Ellen G. White. Inapatikana katika Review and Herald, August 1, 1893, Last Day Events, kurasa wa 48 a ya pili. Na maoni ya kwenye mabano ni ya Ellen White mwenyewe. Hebu soma hiyo hapo nukuu.
Mjumbe wa Mungu anasema kuhusu wale wanaojivunia nuru yao na bado wanashindwa kutembea katika hiyo. Kristo anasema, lakini nawaambieni itakuwa heri kwa Tiro na Sidoni katika siku ya hukumu kuliko kwenu. Nawe Kapernaumu, yaani Waadventista wa Sabato, ambaye ulikuwa na nuru kubwa, uliyeinuliwa mpaka mbinguni katika nafasi ya mambo ya kiroho, utashushwa chini hadi kuzimu. Kwa maana kama miujiza iliyofanyika ndani yako ingalifanyika katika Sodoma, ingalikuwapo hata siku hii.
Asante. Ni kwa sababu ya hapo juu kwamba kujitenga kwingine ni dhahiri katika kivuli kibainishi halisi cha Ezekieli 9 cha uharibifu wa Israeli iliyoasi mwaka 70 BK, Great Controversy, kurasa 25. Waaminifu wote walikusanywa kutoka katika mfumo ulioasi kuanzia mwaka 34 mpaka 66 BK, wakati ambapo walikimbilia Pela katika nchi ya Pela, wakijitayarisha kukimbilia milima iliyozunguka. Miaka mitatu na nusu baadaye, wakati Tito alipoharibu hekalu na Yerusalemu. 26 ndiyo ya mwisho. Hii ni sababu kubwa ya mtikisiko au shaking au mpepeto. Miongo kadhaa iliyopita, yani tangu mwaka 1986, ambayo Waadventista wa Sabato wachache wanajua kwamba Ellen White alitabiri kushindwa kwa kanisa la SDA katika vita kwa sababu lingekataa kufuata masharti. Sababu ya kanisa kuruhusu kitabu chenye tamko hili kutochapishwa ni kwa sababu ya kauli hiyo. Daktari wa Kiadventista alianza kuchapisha kitabu kwa sababu kanisa liliacha haki miliki ipotee, hivyo kanisa lilimshtaki daktari. Daktari alishinda na bila kujali kanisa lilianza kuchapisha kitabu hicho tena. Kitabu kinaitwa Spirit of Prophecy Volume 4, ambayo ilikuwa ni pambano kuu la mwaka 1884. Ni juzuu ya 4 ya mfululizo wa vitabu vinne ambayo haipaswi kuchanganywa na Testimonies Volume 1 to 4. Mjumbe wa Mungu anasema Yesu anawatumia watu wake ujumbe wa onyo ili kuwatayarisha kwa ajili ya ujio wake. Kwa nabii Yohana ilijulishwa kazi ya kufunga katika mpango mkuu wa ukombozi wa mwanadamu. Alimwona malaika akiruka katikati ya anga mwenye injili ya milele awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 na wa 7. Malaika aliyewakilishwa katika unabii akiwasilisha ujumbe huu anafananishwa na tabaka la watu waaminifu ambao kwa kutii maongozi ya Roho wa Mungu na mafundisho ya neno lake wanatangaza onyo hili kwa wakazi wa dunia. Ujumbe huu haukupaswa kukabidhiwa kwa viongozi wa kidini wa watu, yani wale religious elite, si ndio? Educated clergy. Asema ujumbe huu haukutakiwa kukabidhiwa kwa watu ila wasukuma matoroli walalahoi sawa. Walikuwa wameshindwa kulinda uhusiano wao na Mungu na walikuwa wameikataa nuru kutoka mbinguni. Kwa hiyo hawakuwa wa hesabu iliyoelezwa na Mtume Paulo, bali ninyi ndugu, hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5. Walinzi juu ya kuta za Sayuni wanapaswa kuwa wa kwanza kupata habari za ujio wa Mwokozi, wa kwanza kupaza sauti zao kumtangaza kuwa karibu, wa kwanza kuonya watu kujiandaa kwa ajili ya kuja kwake. Lakini walikuwa wamestarehe wakiota amani amani, huku watu wakiwa wamelala katika dhambi zao. Yesu aliliona kanisa lake kama mtini usiozaa uliofunikwa na majani ya kujifanya, lakini fukara wa matunda ya thamani. Kulikuwa na utunzaji kwa majivuno wa desturi za dini, huku roho ya unyenyekevu wa kweli, toba na imani ambavyo pekee vingeweza kutoa huduma inayokubalika kwa Mungu vilikosekana. Baada ya neema za Roho kulidhihirika kiburi, taratibu rasmi, majivuno, ubinafsi na ukandamizaji. Kanisa lilokuwa linakengeuka lilifunga macho yake kwa dalili za nyakati. Mungu hakuacha au kuruhusu waaminifu wake kushindwa, lakini walimwacha na kujitenga wenyewe kutoka katika upendo wake. Kadiri walivyokataa kuzingatia masharti, ahadi zake hazikutimizwa kwao. The Spirit of Prophecy Volume 4 kurasa 199 hadi 200, ambayo ni the 1884 edition of the Great Controversy, ukurasa ni huo huo 199 hadi 200. Kumbuka maelezo haya muhimu katika kauli hapo juu. Namba 1, Ellen White anahutubia watu wake, yani Wasabato. Namba 2, Ellen White anazungumza na wale ambao Mungu aliwakabidhi Injili ya milele ya Ufunuo 14. Namba 3, Ellen White anafafanua malaika aliyewakilishwa katika unabii kama mfano wa kundi la watu waaminifu. Namba 4, Ellen White anasema kwa msisitizo kwamba ujumbe wa mwisho wa kilio kikuu hautolewi na viongozi wa kanisa la SDA bali na tabaka la watu waaminifu. Kwa sababu gani? Unajua ni kwa sababu gani? Hebu soma Isaya 37 mstari wa 31 hadi wa 32.
Inasema, na mabaki yaliyookoka,
Ehe, mabaki yaliyookoka wala hayakusoma, si ndio?
Yaliyobakia ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu. Maana katika Yerusalemu yatatoka mabaki, nao watakaookoka katika mlima Sayuni. Wivu wa Bwana wa majeshi utatimiza mambo hayo.
Asante. Twende namba 5. Ellen White anahutubia kanisa linalokengeuka ambalo viongozi na walei pamoja walishindwa na kukataa nuru kutoka mbinguni na walikataa kufuata masharti ili ahadi za Mungu zitimizwe kwao. Fikiria ufafanuzi ufuatao juu ya The Great Controversy ya mwaka 1884 ambayo kauli iliyo hapo juu imenukuliwa kutoka kwake. Nasema tafakari kwa muda mfupi sura katika toleo la kwanza la The Great Controversy, kitabu cha 4, iliyochapishwa na Pacific Press mwaka 1884. Katika sura ya 27 Mitego ya Shetani, unakuta kwamba kurasa 4 hivi katika sehemu ya mwisho ya sura ziliachwa kutoka katika matoleo ya baadaye ya The Great Controversy. Kurasa hizi 4 zinapatikana katika kitabu Testimony to Ministers kurasa 472 hadi 475.
Habari iliyomo katika kurasa hizi nne ni ya thamani sana kwa Waadventista wa Sabato na ilijumuishwa ipasavyo katika toleo la kwanza la The Great Controversy, kitabu cha nne, ambalo lilipochapishwa lilikuwa kama vile vitabu vingine vilivyofikiriwa kuwa ujumbe hasa kwa Waadventista wa Sabato na kwa Wakristo wote wanaowahurumia katika imani na malengo yao. Unaweza ukaangalia katika WC White Selected Messages Volume 3 ukurasa 452 na 453, hiyo ni appendix C. Katika utimilizo halisi wa Ezekieli 9, mfano wa Israeli iliyoasi, yani mwaka 27 hadi 70 BK, wema wote waliliacha kanisa la Kiyahudi lililoasi, sinagogi la Shetani. Ezekieli 22:17 hadi 31. Katika utimilizo halisi unaofuata wa Ezekieli 9, wema huacha wabaya na kanisa lililoasi linaharibiwa. Ndio maana nasema tokeni Babeli enyi watu wangu. Hebu soma Isaya hapo, Isaya 37 mstari wa 31 hadi wa 32 tena.
Nasema hivi, na mabaki yaliyookoka yaliyobakia ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu. Maana katika Yerusalemu yatatoka mabaki, nao watakaookoka katika mlima Sayuni. Wivu wa Bwana wa majeshi utatimiza mambo hayo.
Asante. Ellen White alikuwa akimaanisha masalio wa kweli wa mwisho wa Wasabato. Kanisa katika vita lililoasi sio kanisa la masalio. Kama kanisa la Kiyahudi, watu waliochaguliwa walipaswa kuwa masalio, lakini kama kanisa la Kiyahudi limefanya uasi wa kuchukiza. Kwa hiyo Wakristo wote waaminifu waliliacha kanisa la Kiyahudi lililoasi na kwenda kwenye makanisa ya nyumbani, na hatimaye wakakimbilia Pela katika nchi ya Perea. Waaminifu kwa mara nyingine tena watatoka nje ya SDA ya kiroho, yani Yerusalemu, na pia kutoka Babeli, kwa sababu yote mawili, Babeli na Yerusalemu, wameasi. Nasikia jamani? Anasema fikiria kwa muda mfupi. Mnasikia jamani? Sura unasikia jamani? Fikiria kwa muda mfupi sura ya toleo la kwanza la Great Controversy juzuu ya 4 iliyochapishwa na Pacific Press mwaka 1884. Tuliangalia hiyo katika mitego ya nini? Ya shetani. Nasikia jamani? Anasema kwamba watu wanajitenga kutoka katika kanisa asi, na kwamba ujumbe hasa kwa Waadventista wa Sabato na kwa, nasikia jamani, na kwa kanisa ambalo limeasi, yani Wakristo wote wanaowahurumia, inapatikana katika Selected Message Volume 3 kurasa 452 hadi 453. Anasema inabidi kufanya nini? Kujitenga. Mambo yote hapo juu ni miongoni mwa sababu zinazosababisha mtikisiko mkuu unaoendelea katika Waadventista leo na hadi mwisho wa wakati. Jumbe hizi zitapokelewa na Waadventista walio wengi kwa dharau na dhihaka zile zile ambazo manabii wote wa Mungu walipokea kutoka kwa raia waasi wa siku zao, na kwamba mimi na wewe tusitarajie chochote tofauti. Ellen White alionyesha kwamba shuhuda zake zingekabiliana na chuki kali sana wakati wa mwisho, na jambo lile lile litawahusu wale wanaotoa ushuhuda yakinifu. Mesikia huko jamani? Pamoja na machukizo yote tunayojua, dhambi mbaya zaidi za kanisa hatuwezi kuziona kwa kuwa zinafanywa katika siri na zinajulikana na Mungu pekee. Na mjumbe wa Mungu anasema hivi, machukizo ambayo waaminifu walikuwa wakiugua na kulia ndiyo yote ambayo yangetambulika kwa macho yenye ukomo. Lakini dhambi mbaya kabisa, zile zilizochochea wivu wa Mungu aliye safi na mtakatifu, hazikufunuliwa. Mchunguzaji mkuu wa mioyo anajua kila dhambi inayotendwa sirini na watenda maovu. Watu hawa wanakuja kuhisi salama katika udanganyifu wao, na kwa sababu ya uvumilivu wake wanasema kwamba Bwana haoni, na kisha wanafanya kana kwamba ameiacha nchi. Lakini atagundua unafiki wao na atafungua mbele ya wengine dhambi hizo walizokuwa waangalifu sana kuzificha. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211 aya ya 3. Kauli za ziada hapo juu ni matokeo ya kukataa karama ya Roho ya Mungu ya unabii kwa kanisa wakati wa mwisho. Kukataa shuhuda za mawakala walioteuliwa na Mungu ni kumkataa Mungu, kwa sababu ndiye anayetoa karama ya unabii kwa kanisa. Nadhani hakuna kiongozi kuanzia Ted Wilson ambaye anakubali karama ya unabii, vinginevyo wasingepitisha msingi wa kishetani wa kumkataa Ellen G. White. Somee hiyo kutoka katika Selected Messages Volume 3 ukurasa wa 84 tunapoenda kumalizia.
Mjumbe wa Mungu anasema, jambo moja ni hakika, wale Waadventista wa Sabato wanaochukua msimamo wao chini ya bendera ya Shetani wataacha kwanza imani yao katika maonyo na makaripio yaliyomo katika ushuhuda wa Roho wa Mungu.
Kama wanakataa eti mambo ya kula vyakula hivyo, kwa mfano soda, sisi tunakunywa soda ya Fanta, nyama wakati wa makambi chinja. Hao kweli pamoja kwamba wanashika Biblia wanaifuata? Hakuna kitu.
Hapana, hawaifuati.
Nasikia jamani? Hadaa ya mwisho kabisa ya shetani itakuwa ni kubatilisha ushuhuda wa Roho wa Mungu. Pasipo maono watu huangamia, Mithali 29:18. Shetani atafanya kazi kwa ustadi katika njia tofauti na kupitia wakala tofauti ili kuvuruga imani ya watu wa Mungu waliosalia katika ushuhuda wa kweli. Selected Messages Volume 1 ukurasa wa 48. Adui amefanya juhudi zake za ustadi kuvuruga imani ya watu wetu wenyewe katika shuhuda. Hivi ndivyo shetani alivyopanga iwe, na wale ambao wamekuwa wakitayarisha njia kwa ajili ya watu kutozingatia maonyo na makaripio ya ushuhuda wa Roho wa Mungu wataona hilo wimbi la makosa ya kila aina likichipuka. Selected Messages Volume 3 ukurasa wa 83. Ni mpango wa shetani kudhoofisha imani ya watu wa Mungu katika ushuhuda. Kinachofuata hatimaye ni mashaka kuhusiana na mambo muhimu ya imani yetu, nguzo za msimamo wetu, kisha kutilia mashaka kuhusiana na maandiko matakatifu, na ndipo mwendo wa kushuka kuelekea kwenye uharibifu. Wakati shuhuda ambazo hapo awali ziliaminiwa zinapotiliwa shaka na kukataliwa, shetani anajua waliodanganyika hawatakoma katika hili, na anazidisha juhudi zake hadi anazianzisha katika uasi wa wazi ambao huwa usiotibika na kuishia katika uharibifu. Testimonies for the Church Volume 4 kurasa 211. Mmesikia huko jamani? Kuna kundi moja wanasema Ellen G. White sio nabii. Yaani ukiona watu kama ni ya hovyo, sijui niseme namna gani. Ukisha kataa mamlaka, kwa mfano ukakataa Biblia sio neno la Mungu, utaokolewaje? Kwa hiyo wewe unayekataa kwamba Ellen G. White sio nabii, kwamba hivyo vitabu vya leo nabii hamna, wewe umepotea milele, umeshapepetwa hata kama bado unatembea. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hatari ya kudhoofisha imani katika ushuhuda. Adui amefanya juhudi zake za ustadi kuharibu imani ya watu wetu wenyewe katika shuhuda, na makosa haya yanapoingia, wanadai kuthibitisha misimamo yote na Biblia. Ah, roho ya nabii hapana, tufuate Biblia. Lakini wanatafsiri vibaya maandiko. Wanadai kwa ujasiri kama alivyofanya mchungaji Canright na kutumia vibaya unabii wa maandiko ili kuthibitisha uongo. Na baada ya watu kufanya kazi yao katika kudhoofisha imani ya makanisa yetu katika shuhuda, wameng'oa kizuizi kwamba kutokuamini ukweli kutaenea na hakuna sauti ya kuinuliwa kuzuia nguvu ya upotovu. Hivi ndivyo shetani anavyopanga iwe. Na wale ambao wamekuwa wakitayarisha njia kwa ajili ya watu kutozingatia maonyo na makaripio ya shuhuda za Roho wa Mungu, wataona kwamba wimbi la makosa ya kila aina litachipuka katika uzima. Unasikia? Wimbi la kila makosa litafanya nini? Litachipuka. Watadai maandiko kuwa ushahidi wao, na madanganyo ya shetani kwa kila namna yatashinda. Si ndio jamani? Barua ya 109 ya mwaka 1890 ukurasa wa 5. To W.C. White na J.E. White na mkewe, Desemba 6, 1890. Manuscript Releases Volume 8 ukurasa 198 aya 3. Selected Messages Volume 3 ukurasa wa 83 aya 3. Tutaendelea kesho na kumalizia sehemu ya tatu ya mpepeto. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganywa utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu.
Ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani tutaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza. Lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu au vitabu. Cha kwanza, badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista. Rejareja ni 5,000. Jumla kama nachukua kuanzia nakala 20 ni 2,500. Kitabu hiki pale Kenya nilimpelekea nakala 100 Onderi shilingi 300. Shirika la Kanisa la Mungu shilingi 6,000. Kwa Onderi nadhani 350 au 400. Haya, Neno alifanyika mwili shilingi 8,000, kinaelezea juu ya uungu. Kitabu hiki kwa hapa ni shilingi 8,000, nadhani Kenya kitakuwa kati ya 400 hadi 500. Anasema vitabu vinaeleza historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ndio maana kwambia tuko katika nini? Mpepeto, shaking, wanaokubali ukweli na wanaokubali kufuata nini? Mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorinto wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo hiyo inayopita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo hiyo inayopita kwenye skrini. Karibu tena kesho tumalizie sehemu iliyobaki. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako. Tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya.
Tupe ujasiri wa pekee wa kunena kweli zako bila hata kupepesa, hata kama ni kuchinjwa. Maana saa imewadia ambapo mateka wa Babeli lazima watoke saa 6 za mchana, na hawatoki kwa kubembelezwa, bali wanatoka kwa kupewa ushuhuda yakinifu, ukweli ambao hauyumbi. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na Ungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.